Mwanza we! Mwanza we! Ukombozi oye! Mheshimiwa mtumishi wa Mungu na Bibi Malisa, kiukweli hata huku serikalini tunajua kwa kweli unafanya kazi nzuri. Hata leo nimeona nitembelee hapa kwa sababu leo ni siku ya Pasaka, nikaona nije hapa niweze kusalimia kweli kweli. Hongera sana babangu kiroho. Lakini pia katika yote mimi niliongoza kwa kipindi changu cha miaka 10. Baadaye akafuata viongozi hapa, lakini huko nyuma alikuwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage. Tumsikie. Kwanza nataka muelewe na mjue kanisa la Ukombozi tunaongozwa na Nabii Malisa. Watu wote muelewe hivyo na mjue hivyo. Na Malisa ni kijana wangu, niliwahi kusema hapa, yule pale kijana wangu huyu, kijana wangu huyu. Unajua hiyo. Sasa hata hapa akija sema kwa sababu mimi ni mzee, kwa sababu ni watoto wengi sana wakina Makongoro, wakina Molinge, hawa watoto wangu wote hawa na wewe wanajua. Lakini ni baba yangu wa kiroho huyu, sio sema hivyo. Sije mkasema hata kidogo baba wa taifa anasema huyu ni mwanae, hakuna baba huyu. Sasa baada ya kusema hayo, tumsikie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa na haya.
Na salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu mwenye nguvu. Mtanisamehe koo langu aliko vizuri. Ndugu zangu, Mheshimiwa Bibi Malisa, nabii wa huduma ya ukombozi, viongozi wote mliopo hapa, mabibi na mabwana, waumini wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, siku ya leo imeweza kupendeza sana niweze kufika hapa. Lakini jambo kubwa ni kwamba siku ya leo ndio Yesu alifufuka. Na kama unaamini amefufuka, mjongeze jirani yako mwambie Yesu amefufuka. Lakini kama hakujibu, jua anadaiwa vikoba huko. Lakini naamini kwamba tuko vizuri. Na bahati nzuri mtu wa Mungu anakwenda vizuri. Hongera sana baba. Na ninaamini kwamba taifa letu linakwenda kwa amani kwa sababu yako. Natambua hilo na naelewa hilo. Baada ya kusema hayo, mimi niliachiwa kijiti na Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Tumsikie. Mwanza oye! Ukombozi oye! Mheshimiwa BJ Malisa, kijana bahati nzuri, kijana wa mbinguni, mchapa kazi kweli kweli. Pastor Lydia, Team Jesus, Mr. Ibambasi, pamoja na viongozi wote na waumini wa kanisa la Ukombozi Uliwedi, Kamwene, Mnogage, Mafaira, ni mnofu, amang'ana mbuya, amang'ana katasarikire, Saita, Waguma, Shimboni mai, shimboni bwashe. Ndugu zangu, tunapozungumzia kwa habari ya kufufuka kwa Yesu, ni ufufuo kweli kweli. Na bahati nzuri mtumishi wa Mungu amewafundisha, na kila siku anawafundisha hapa, na mimi ninafuatilia sana mafundisho yake, na hata kwenye Rabi TV anajua vizuri. Na siku moja alitaka kuniita hapa nichangishe mchango wa Rabi TV, si ndio baba? Ndugu zangu, mambo ni mengi. Nimeambiwa hapa kuna shida. Eti nani mwenye shida hapa? Hebu mpeni mic huyo mama aje hapa azungumze. Nani, usimzuie, usimzuie, mpe mic, mpe mic. Usimzuie, mwache azungumze. Haya, simama hapo mama, simama hapo mama.
Asante Papa.
Nyanyuka tu mama, simama tu mama.
Asante.
Nyanyuka sasa.
Asante Papa.
Karibu, shida yako kubwa kabisa hapa ni nini?
Papa, kwanza niseme tu kwa heshima na taazima nashukuru sana Papa.
Zungumza, zungumza mama.
Ndio Papa, mimi nilikuwa naishi Bosumabo Papa, ngoja niende kwa haraka haraka nisikukwaze Papa. Baada ya hapo nihamia Satalama. Nilipohamia Satalama, bibi na babu nikawaacha huku Mwanza. Sasa juzi natoka Satalama nakuja Mwanza.
Zungumza mama, zungumza.
Ndio, nakuja Mwanza ili kusudi nile nao sikukuu. Nafika sasa hapo nyuma kidogo baba, samahani, niliwahi kwenda kusoma VETA kuendesha magari. Sasa nikaambiwa hiyo niye nazingatia alama za barabarani. Sasa mimi nikaa naenda nasoma vituo njiani na kalili ile ya kuzingatia alama barabarani baba, nilikuwa na hela nyingi na mapochi nimewaletea kama surprise huku nyumbani. Sasa nikafika sehemu moja imeandikwa hivi, suka mahela. Nikasema si VETA niliambiwa kwamba nizingatie alama za barabarani. Basi mimi nikamwambia dereva, baba Nyongi, simama hapo hapo. Aliposimama nikashuka mimi na zile hela nikakimbia kwenye kile kibao nikazingatia alama, nikawa nimeanza kusuka mahela baba.
Kwa hiyo nini kilitokea mama?
Kilichotokea, zile zawadi mle kwenye basi baba wakaipa. Wakati nageuka hivi, wale wa abiria wenzangu
Wakina nani hao mama? Kwa hiyo walikunyang'anya?
hapana, tuseme sijui ni mimi tu nilikuwa kama akili imejiroki baba. Basi kumbe hela nazo zikawa zimeenda baba. Sasa nimekuja kufika huku nyumbani baba, nakuta bibi na babu nyumba yao ilivunjika jana, ilipasuka. Kwa hiyo wanaishi nje, hawana mavazi. Nikasema hii Msukuma mimi mbona nimeteseka? Ndio nimekimbilia ukombozi na shangana kukuta baba, naomba sawa baba, naomba unisaidie, naomba msaada wako baba.
Nyanyuka tu mama, simama mama, simama mama, simama mama. Simama mama. Unaona hizi shida hapa? Haya, hebu wewe unachangia shilingi ngapi bana? Wewe usio unakaa tu nyuma ya mgongo wangu. Mpe huyo mama hapa. Huyu kanari amechangia hela.
Jamani baba, ona baba.
Haya, simama mama. Na mimi nakupa ya kwangu hii hapa.
Ndio. Mungu wangu jamani, naomba Mungu ana nguvu.
Haya.
Sawa.
Simama tu, simama, simama tu.
Ndio.
Haya, hebu nipe na huu mfuko hapa. Ehe, na halafu nimekupa na bahati nzuri sijui ulikuwa wapi.
Lakini hapa naogopa, yaani nasikia kama nimepigwa.
Hebu toa nani hapo? Ehe, haya, kunjua hii, weka kunjua hii. Haya, mpatie huyu mama.
Mungu wangu, Mungu wangu, nina habati ya ajabu.
Haya, soma hapo imeandikwaje?
Hebu nisaidie kusoma, unajua nilichelewa kwenda shuleni.
Tisheti uliopewa na mheshimiwa inasomeka kama ifuatavyo: Mkono wa Upendo Organization, Tumaini Halisi.
Sasa mama, hili ni tumaini halisi.
Tumaini halisi. Ndio baba.
Umenielewa?
Ndio ya.
Sasa mama, kwa kuwa umefika hapa, nani tatizo lako analifahamu?
Niliwahi kwenda kwa viongozi watoko watoko, lakini ni
Nani? Nani yuko hapa? Na yeye yuko hapa. Anayejua tatizo lako.
mimi sitaipamba.
Nani? Mr. Ibamba, hebu njoo hapa.
Ndio.
Njoo, haya mambo ya kumaliza hapa hapa. Nani mwingine? Nani mwingine ambaye anajua tatizo lako mama?
Pastor Anthony baba.
Pastor Anthony, hebu njoo. Njoo hapa. Na msipokuja na watumbua. Wewe tatizo la huyu mama unalifahamu? Unalijua? Unalijua hii tatizo la huyu mama?
Nalijua.
Alikuelezea.
Ndio.
Sasa mbona ukutatua? Haya, unachangia shilingi ngapi? Haya, changia hapa.
Kwa huyu tachangia shilingi 10,000.
Haya, mpe hapa sasa. Nani mwingine? Jamani, tunataka tumchangie huyu mama. Haya, sawa, nenda kakae baba. Tunataka tumchangie huyu mama ili matatizo haya yaishe. Tumeelewana ndugu zangu? Mumenielewa? Hey. Bakosha.
Baba samahani, wa mwisho kabisa. Team Jesus.
Nani Team Jesus? Hebu njoo hapa mama. Yuko wapi? Team Jesus yupo? Yuko hapa. Aha, njoo wewe, bado ni kijana bana. Hebu kimbia hapa bana. Hebu panda hapa, njoo pita tu hapa. Najua saa nyingine nyinyi viongozi mnatakiwa mtatue matatizo ya watu. Umenielewa? Changia hapa. Unajua shida ya huyu mama? Wewe unajua, si ndio?
Ndio naifahamu mheshimiwa.
Sasa wewe kama unajua hii shida, kwa nini ukutatua mpaka Mheshimiwa Rais nije kutoka Dar es Salaam mpaka hapa? Haya, changia hapo.
Nashukuru mheshimiwa.
Haya, nenda kakae huko. Na hata mtumishi wa Mungu naye yuko vizuri, excellent sana. Matatizo kama haya anayatatua. Hongera sana baba. Endelea kuchapa kazi. Nitashangaa na wengine mmekaa hapa tu wakati watu wanalia matatizo. Bakosha. Ndugu zangu, nenda kakae mama. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kumtumikia Mungu. Ni kazi ngumu, ni kazi kubwa, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Pastor Didi, hebu njoo hapa. Hawezi kunizuru, huyu ni pastor, hawezi kunizuru. Haya. Hongera sana kwa kuchapa kazi. Halafu umependeza kweli kweli. Endelea kuchapa kazi.
Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi.